Natumai Jumapili imekuwa njema kwako mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribishe sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, aliyekuwa rais wa awamu ya pili katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mzee Aboud Jumbe amefariki dunia akiwa katika makazi yake eneo la Mji Mwema Kigamboni jijini Dar es Salaam. Salum Mwenye Mkuu anakuja na taarifa zaidi.
Taarifa zinaeleza kiongozi huyo wa zamani ambaye amewahi kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1972 hadi 1984 kimetokana na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua kwa muda mrefu. Kufuatia msiba huo, Rais Dr. John Magufuli amemtumia salamu za rambirambi Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Katika salamu hizo, Dr. Magufuli amesema taifa limempoteza mtu muhimu aliyejitoa kupigania uhuru, umoja, haki na maendeleo ya wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Marehemu Mzee Aboud Jumbe anatarajiwa kuzikwa kesho mjini Zanzibar, ambapo viongozi mbalimbali wa serikali, dini na vyama vya siasa watashiriki. Uongozi na wafanyakazi wote wa Clouds Media Group unatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki na unawaombea kwa Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mungu ailaze roho ya mzee wetu Aboud Jumbe mahali pema peponi, amin.